Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa Mwita hayupo, nadhani nitakula na zake nipate 10. Hiyo ni zari la mentali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Kwanza nianze kwa kukupongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa kazi kubwa sana kwa kweli ulioifanya kwenye kipindi cha mwaka bajeti iliyoisha. Mheshimiwa Waziri, mimi ni mbunge na miaka 7 humu ndani. Unaona mishahara sio mingi. Kiukweli umefanya kazi kubwa sana katika kila jimbo. Tuna kila sababu ya kukupongeza. Yaliyoko ni madogo madogo ambayo tunahitaji kukushauri uyafanyie kazi ili baadaye mwakani mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi tunapoenda kujiandaa na bajeti nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napenda kukushauri sana Mheshimiwa Waziri. Mchango wangu wa leo mwingi nitakushauri. La kwanza, unakumbuka tulikuwa wote pale kwenye vurugu za Kariakoo. Watu waligoma, tukashinda siku nzima pale, na sisi tulishawaambia mapema humu, mkatanguliza mizaha. Sasa naomba nikushauri Mheshimiwa Mwenyekiti, mbunge mwenzangu Kanyasu hapa alilalamika kuhusiana na utendaji kazi wa mtumishi wa TRA pale Geita, anaitwa Bwana Njau, kwamba ameshika mtu akiwa kwenye drip ya dialysis ya kusafisha figo chini ya kiti, yani yuko kwenye stuli, na akajibu majibu, kesho yake mkafuta kesi. Sasa naomba nikwambie, sijui mnataka labda na Geita nako kuandamana, kwa sababu mtendaji huyo ana miaka karibia 8 pale, na kila siku watu wanalalamika. Anaenda anafunga biashara ya watu. Yaani wewe akikuona una duka la pikipiki linafanya vizuri, anakuletea kodi, anakuchimba mkwara, anafunga akaunti. Baada ya wiki 2 yeye anafungua duka la kwake. Ukienda ukiangalia watu wote wenye biashara ya baa pale Geita wanaomba risiti, toa hivi, kesho unafungiwa akaunti. Yeye baa yake inafanya 24/7 na haina hayo mambo ya risiti. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe waziri, nimekutajia anaitwa Njau. Tunalalamika hapa kwa mara ya mwisho, vinginevyo kitaumana kule. Kama ni mzuri mchukue mpeleke wilaya nyingine. Kwetu Geita ametosha, tuletee watu wengine. Hatuhitaji kuendelea kulalamika, tutachukua maamuzi, maana na sisi wananchi wametuamini kule, wametuamini tuwasemee.